Mambo matano ambayo mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahala aliyafanya siku ya jana katika Afro East Carnival ambayo ni ya kushangaza. Namba moja, baba yake Harmonize aliweza kuzua gumzo na staili ya kofia yake, the way ambavyo amevaa kofia kama Sharo Millionaire. As we know kwamba baba yake Harmonize ni mmoja kati ya watu wa dini sana, ni shehe, lakini pia tunakumbuka babake Harmonize kuna skendo ambayo ilishawahi kumkuta kipindi ambacho Harmonize yuko chini ya record label ya WCB Wasafi. Ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na timu yake nzima walikuwa wakimuona babake na Harmonize, wanasema ni moja kati ya watu ambao wamekuja kumloga au kwa namna moja nyingine kumfanyia mauzauza mtu mzima Jeshi, I mean mtu mzima Diamond Platnumz, Kengso Ze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ili atoke kwenye ile peak aweze kuingia mtu mzima Harmonize. Tukio namba 2 ni Harmonize kumpandisha mtu mzima Richard Mavoko. In case you don't know, mtu mzima Diamond Platnumz ni mmoja kati ya kijana ambaye aliwahi kuwasign Harmonize, Rajabu Abdulkaale, lakini pia na Richard Mavoko, mtoto wa mama Richard. Na kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba baada ya watu hao kuwa wamejiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi, wa kwanza alikuwa ni Richard Mavoko ambaye hakubahatika kulipa zile hela ambazo aliziandika kwenye mkataba kutokana kwamba Basata walimsaidia, lakini Harmonize alilipa shilingi milioni karibia 500 hivi ili ajiondoe chini ya record label ya WCB Wasafi. Sasa siku ya jana Harmonize aliweza kumpandisha na kuweza kuimba wote nyimbo ambayo walitoa wakiwa chini ya record label hiyo inafahamika kama Show Me, moja kati ya mkito ambao uliweza kwenda poa. Watu wengi waliweza kupiga shangwe na watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Rich Mavoko akawa signed chini ya record label ya Konde Music Worldwide au KMW ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaali. Namba 3, kuweza kumpandisha mtu mzima Ramadhan Mandingo, wengi tukimfahamu kwa jina Mbara, anatafutia ugali kama Country Boy Country Wiz. As we all know, Harmonize pamoja na mtu mzima Country Boy ni mmoja kati ya watu ambao kabla ya kuanza kufanya wote kazi ni watu ambao walianza ushikaji kama Harmonize ambavyo waliweza kusema kwenye press conference ambayo alifanya siku ya tarehe 3 March 2022 kwamba Ramadhan Mandingo, Country Boy pamoja na yeye ni watu ambao walianza ushikaji afu baadaye wakaanza kufanya kazi. Kwa hiyo hamna tofauti yoyote ambayo imeweza kuhappen kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na mtu mzima Country Boy Country Wiz. Kwa hiyo ni masuala tu ya kazi na kuweza kuonesha ukweli huo kwa ambayo ilifanyika siku ya jana ambapo walibahatika kuweza kuimba nyimbo yao ambayo inafahamika kama Watoto. Ni moja kati ya mkito ambao Harmonize alitoa akiwa pamoja na Country Boy Country Wiz akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Namba 4, Harmonize kupanda na mwanae. As you know kwamba Harmonize mpaka this time around yuko recognized kwamba ana mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Zuu, wengi tukimfahamu kama Zuu Konde Boy, moja kati ya watoto maarufu hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kipindi show inaanza, Harmonize aliweza kupanda na mwanae Zuu, na si tu kupanda naye, lakini alibahatika kufanya performance akiwa pamoja na yeye, na ilikuwa ni performance ya wimbo wa Sorry, moja kati ya nyimbo ambazo alimwimbia mtu aliyekuwa mke wake, si mwingine ni mtu mzima Sarah Michelotti, na alimwimbia wimbo huo kwamba isingeweza kumpendeza Mwenyezi Mungu kama yeye Harmonize angeikana damu yake na damu yake ni Zuu. Kwa hiyo aliweza kuimba huo wimbo kwa hisia mpaka Zuu akalia na yeye mwenyewe akaweza kumwaga machozi stejini, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 3, siku ya tarehe 5, siku ya historia, March 2022, na mtoto Zuu baadaye alishuka na vitu vingine vikaweza kuendelea. Namba 5, Harmonize kupiga push up stejini. As we all know kwamba Harmonize mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakijenga miili, lakini siku ya jana aliweza kushindana na moja kati ya mashabiki, na aliyekuwa akihesabu push up hizo alikuwa ni mtu mzima Mudi Mnyama, na kikubwa ni kwamba Harmonize alipiga push up zilizopungua 50 na yeye alishindwa. Kwa hiyo yule shabiki aliweza kujichukulia kitita cha shilingi 500,000 kutoka maeneo ya Tabata Shule kutoka kwa mtu mzima Harmonize baada ya kumshinda yeye kwa kupiga push up. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya watu ambao ni creative. Namba 6, Harmonize kushindwa kutoa wimbo wa Bakhresa. As you know kwamba Harmonize aliahidi mashabiki zake kwamba siku ya tarehe 4 March 2022 ni kwamba Harmonize ataachia nyimbo ambayo inafahamika kama Bakhresa, na akaomba watu wengi waweze kumuita Bakhresa, watu wakaweza kuhusishanisha issue hiyo pamoja na issue yake pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Zee Chibudi Chibudenga kuweza kujiita Dangote. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend kinoma noma. Harmonize ni kwamba ameshindwa kuachia nyimbo hiyo na ameweza kuahidi kwamba ataweza kuiachia mapema tarehe 12 2022 March, baada ya Diamond kuwa ameachia EP yake ambayo inafahamika kama 4 ambayo itaachia siku ya tarehe 11 March 2022. Watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda itakuwa ni bonge la nyimbo kutokana na kwamba siku ya jana aliweza kuitease pale stejini. Namba 7, kuweza kushindwa kumfikisha BRIANA katika show ya Afro East Carnival. As you know kwamba BRIANA ni moja kati ya wapenzi, moja kati ya watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize. Lakini BRIANA hakuweza kuonekana siku ya jana kabisa kwenye show ya Afro East Carnival, na this time around ni kwamba BRIANA yuko nchini South Africa ambako anaonekana kwenye miji ya Johannesburg pamoja na Cape Town. Watu wengi wanaweza kwenda na kusema kwamba Harmonize ameenda kumtafutia hifadhi ili kuweza kumuondoa ndani ya mikono ya wabongo ambao wamekuwa na maneno ya hapa na pale, wamekuwa wakimfuatilia sana Harmonize na ameamua kumuondoa na kuweza kumpeleka South Africa. Tujaweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea ku happen kati ya BRIANA pamoja na Harmonize, lakini tunategemea kwamba kama itakuwepo story yoyote wataweza kutujulisha kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake pamoja na BRIANA. Lakini BRIANA kuweza kutokea, japo waliweza kutokea wadada wengine ambao huenda waliweza kunogesha zaidi sherehe, na BRIANA angetokea, tunahisi kwamba ingeweza kunoga zaidi, as you know kwamba mtu akiwa na mpenzi wake wanakuwa wana make trend na maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Namba 8, Harmonize kupanda jukwaa ambalo lina move. Haijawahi kutokea kabisa Bongo Tanzania mtu kupanda jukwaa ambalo linatembea lenyewe, lakini licha ya jukwaa kutembea ni kwamba lilikuwa lina ubunifu ambao si wa kawaida. Na ubunifu huo ni kwamba jukwaa hilo pia lilikuwa limewekewa zile gloves za watu wapiganaji wa ngumi, na ilionekana kwamba yuko ulingoni, yuko anapambana na watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba anapambania game ya muziki wa Bongo Flava kutokana kwamba aliwaalika mastaa wengi ambao wanafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Afrika, kuwazungumzia kina Eddy Kenzo, kina Skales, kuwazungumzia kina Fik Fameica na wasanii tofauti tofauti ambao walikuwepo siku ya jana, kina Big Fizzo, ni wasanii wakubwa ambao wanaiwakilisha vizuri Afro East Music. Namba 9, Ibra kuingia na jeneza. As you know, we all know kwamba Ibra ni moja kati ya wasanii ambao kwa chini ya klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ni moja kati ya wasanii ambao walipanda siku ya jana akiwa kwenye jeneza. Ni moja kati ya ubunifu ambao watu wengi waliupenda na uliweza kuwavutia watu wengi sana kuwahi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Namba 10, imekuwa ni tamasha ambalo limeongoza kuwaleta wasanii wakubwa kutokea nje ya nchi. Msanii namba 1 alikuwa ni Skales kutokea Nigeria. Kwa wasanii ambao wanatokea nje ya nchi. Namba 2 alikuwa ni Lady Nego all the way from Ethiopia. Johnny Flog msanii namba 3 all the way from South Sudan. Lakini namba 4 Otile Brown kutokea Kenya. Namba 5 mtu mzima Eddy Kenzo all the way from 256 Uganda. Namba 6 Fik Fameica all the way from Uganda. Namba 7 Bruce Melodie all the way from Rwanda. Namba 8 Big Fizzo all the way from Burundi. Lakini Sat B namba 9. Namba 10 alikuwa ni msanii kutokea eneo ambalo linafahamika kama Zambia, si mwingine alikuwa ni Roberto. Kwa hiyo wasanii 10 kutokea nje ya mipaka ya Bongo Tanzania si jambo dogo. I no more Barabara can say I do say thank you na sign out. Boom shakala.